Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salum Khamis au almaarufu Sheikh Salum Mardhia, na walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu kuzaliwa katika visiwa vya Zanzibar. Maana yake kuzaliwa katika visiwa vya Marashi, Waarabu wanaita Jaziratul Hadhra, yani mji wenye hadhra, wenye rangi ya kijani. Na nini maana ya hadhra? Ni rangi ya peponi. Rangi ya kijani ni rangi ya peponi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuzaliwa katika visiwa vya Zanzibar. Mimi ni Mzanzibari safi, nimezaliwa hapa, na watu wa visiwani sisi tuna asili zetu zinatoka sehemu mbalimbali, lakini katika fahamu zangu ndani ya miaka 40, maanake mimi sasa hivi natimiza umri wa miaka 40, walillahi alhamdu, nimeweza kuwafahamu viongozi mbalimbali waliopita katika nchi yetu, walillahi alhamdu. Toka Dr. Salmini Amour, katika fahamu zangu ameyafanya yake aliyoyafanya, mashallahu, Mungu amjaze kheri. Alipokuja rais anayefuata Amani Karume, naye akafanya aliyoyafanya mazuri, mashallahu. Akaja rais anayefuata Dr. Shein, mashallahu, akayafanya yaliyokuwa mazuri, walillahi alhamdu. Na sasa hivi tunaye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Huyu ni wa tofauti kidogo, anafanya mambo mazuri na ziada. Unajua kuna ile kitu kafanya kitu kizuri, lakini huyu anafanya kizuri wa ziada. Waarabu wanasema na zaidi ya uzuri. Maana yake miaka miwili tu kuelekea miaka 3 sasa hivi ya Dr. Mwinyi, kuna mambo makubwa sana ambayo mimi sikufikiria kwa akili ya kawaida kama mtu atakuwa na speed ya kuweza kuyafanya kwa haraka kama alivyoyafanya bwana mkubwa huyu. Mungu amjaze kila la kheri. Kusema la ukweli, mwenye macho haambiwi tizama. Wewe njoo Zanzibar utayaona haya, ibaki tu labda na moyo wako mgumu, lakini kwa hakika ukija Zanzibar anayoyafanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mimi sijapata kuyaona wala kufikiria kwamba kuna kiumbe ambaye atakuwa na uchungu na nchi yake kiasi ambacho anajituma wa ziada, yani anajituma kwa zaidi ya kujituma, akayafanya kwa muda wa miaka 2 mambo makubwa kama haya, na kuelekea miaka 3. Mashallah, kila wilaya kuna hospitali, si jambo dogo. Kila wilaya barabara zinatandikwa, sio jambo dogo. Na maendeleo ya nchi ni barabara, ni hospitali, ni masoko. Yalibandikwa mabati hapa kila pahali, kila mtu anatuita mabati, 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 lakini matokeo yake likifunguka bati, jicho la mtu mbaya linaona aibu, kwa sababu likifunguka linafunguka dubweshko kubwa ambalo mtu hakulifikiria katika akili ya kawaida kwamba inaweza ikafanyika. Kwa nini? Kwa sababu tumepata rais mzuri, haijapata kutokea. Tumepata rais mzuri, wanamtamani watu wengine katika nchi zingine wapate kiongozi kama huyu. Mungu ampe umri mrefu na Mwenyezi Mungu amjalie baada ya mitano apige tena mitano yake mengine, kwa sababu kupata kiongozi mwenye uchungu na wananchi, wajane, watoto, anazungumza, ana kipindi chake maalum, anazungumza na kila mtu, sio mambo ya maskhara. Sijawahi kuona live wanazungumza naye wanyonge, sio watu waliopangwa. Maanake hakuna mtu aliyepangwa, yoyote ana uwezo wa kuzungumza na rais huyu, na mashallah anazungumza na kila mtu, hakatai rai ya mtu yoyote, hamdharau mtu. Hata nafikiri kuna clip moja, kuna mtu anaonekana mvuta bangi mwandazimu, alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya Dr. Mwinyi kwa uzuri, ikiwa mpaka vichaa wanaona uzuri wa rais. Haya, wewe mwenye akili yako timamu kweli utakuwa labda uwe na kisokolo kwinyo wanasema Waswahili, na ile kalbi kas, ile moyo mchafu, ndio utakuwa huyaoni ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mungu amlinde na anafanya makubwa, na naamini kuelekea hii miaka 3 kuna mengi mazuri yanakuja. Mi nasema Zanzibar safi, Dr. Mwinyi safi. Mungu mpe umri mrefu.